Tunataka kubadilisha jinsi tunavyoishi, lakini kotini kesi ambayo imenidhuru, hata wakati nilisema kesi za mauaji ni vile unasikia hili tendeka hivi na hivi, na pia nimekwambia hilo haliwezi kusababisha ama kuwa influence kwa uamuzi ambao utatoa.
Mm. Naam. Mm. Mm. Na huwa kuna wakati unahofia usalama wako, unasema baada ya kutoa uamuzi fulani niingie chini ya miti kidogo. Kuna kitu ambacho kinakufanya ukakahisi?
Sijahofia hata siku moja, hata siku moja.
Mm.
Tena mimi natembea kama raia wa hiyo, nataka kusema wazi. Kwa sababu gani? Unajua, kama unafanya kazi yako, unaamini kazi yako, unaamini jinsi umefanya, hamna mtu umedhurumu kwa kutaka kudhurumu. Sioni haja gani uogope kuwa raia na kuwa tu.
Mm.
Pia unajua vizuri ya kwamba unajua ulinzi wetu sio lazima utoke kwa binadamu, lazima uwe na imani pia ya kwamba Mungu atakulinda.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hakuna siku mimi nimejifungia kwa nyumba nikasema sitoki leo, manake nahofia baada ya kutoa huu uamuzi nitagongwa kule nje. Hamna, naamini nimefanya kazi kulingana na sheria, nimefanya vile ningetaka kufanya na niko sawa.
Na familia yako inahisi